Baba vipi?
Mnyama mkali.
Kama kawaida, alama hatari, ukiniomba lift nakupa na gari straight up away.
Bana, hivi ilikuwaje tukajitupa kwenye mnyama mkali mzangu?
Mnyama mkali ni mtu yote ambaye anatisha au ni kiumbe chochote kinachotisha. Kwa hiyo mimi ni kiumbe ambaye natisha. Nikitokea sehemu yote lazima uogope. Yeah bro.
Bana, sawa. Mizuka ambayo Shifta uko nayo sio ya kawaida mzee wangu. Mizuka ambayo uko nayo sio ya kawaida. Nilikuona tu wakati backstage hapa kabla hujapanda. Yaani kuna vibe fulani hivi ambalo uko nalo. Hiyo tunazungumzia kwamba ukichana hivi damu ya Shifta, hiyo unakutana na mziki ndani.
Mimi ujue kitu kimoja ambacho napendaga kuambia watu, mziki uko ndani ya damu yangu. Kwa hiyo nikisikia mziki nakuwa yani akili yangu inakuwa inahama sana. Kwa hiyo vibe yangu huwa nachukulia natakiwa niwapelekee watu ambao wanakwenda kuisikiliza. Na nikiangalia hapa kuna umati wa watu. Kwa hiyo usipojiseti kiakili, mimi nikisikia tu mziki natamani kwenda kuruka na wanangu. Ndio maana nakuwa na vibe ambayo huwa haielezeki na wanangu wananipenda sana. Oh, nimepanda hapo shangwe niliondoka nalo.
Kwani Shifta, kabla hujapanda stage ni kitu gani ambacho unatumia mzee wangu?
Hakuna. Hakuna, sivuti sigara, sivuti miadarati yote, sinywi pombe. Yaani niko clean kabisa. Kwa hiyo ni ile tu. Unajua kuna kitu tu mtu kiamsho tu unakifanya. Ndio hicho, mimi ukiniamsha tu nafanya. Yaani vibe imezaliwa ndani yangu. Ndio maana najiita great talent. Uwezo ambao niko nao ni kwa sababu ya kwenda kuwaburudisha watu na ninaamini niko katika sehemu ya kuwaburudisha Watanzania. Kwa hiyo sio lazima eti mimi mpaka nifanye kitu fulani ndio naweza, no no no. Mimi niko kwa sababu ya kuweza kuwaburudisha watu.
Sawa, tuko hapa kwa ajili ya Asante Singeli. Dulla Makabila ametuleta hapa. Kitu ambacho amekifanya ni kikubwa zaidi. Kipi ambacho unaweza ukazungumzia?
Kiukweli Dulla amefanya kitu kikubwa. Mimi Dulla namfahamu, ni mwanangu sana. Na ni mtu wa watu, ndio maana utaona watu wa aina tofauti wako hapa, wasanii kutoka Bongo Flava, comedians wote. Mziki wa Singeli ni yani tunu yetu, thamani yetu, utamaduni wetu. Kwa hiyo kwenda kuishukuru Singeli ni kufanya kitu kikubwa sana. Tuambie dunia ijue kwamba Singeli ni mziki rasmi wa Tanzania. Kama unavyoona kuna ma DJs wako huko nje, wakina Traveler, wakina nani, wanapiga mziki wa Singeli na wazungu wanaruka. Kwa nini leo tunaifanya Asante Singeli Mbagala za KM, kesho tusiende kuifanya Marekani, tukaifanya hata Uarabuni kokote? Ninaamini mziki huu unapendwa sana. Kwa hiyo Dulla anaiheshimisha Singeli hapa Mbagala leo, na hichi ni kitu kikubwa sana. Dulla Makabila, salute for you my brother. Mimi naheshimu sana. Kilichofanyika leo sio kidogo. Kwa macho ya nyama ni kawaida, yaani kwa macho ya ndani, lakini yaani ni kitu ambacho hey, mimi mwenyewe hapa nimefika siamini ninachokiona bro. Watu wanapenda sana muziki.
Sawa, nilikaa mtaani hivi na wanangu, kapiga nao story mbili tatu, wakasema da, bana yule Shifta ameenda sana sasa hivi ujue yule. Sasa yule Shifta yule mavitu kama haya ambayo anapiga kina Dulla, anaweza akalichapa Mbeya pale homecoming fulani hivi afu akadondosha kijiji cha wasanii. Mipango hiyo ipo mkubwa 2025.
Ya 2025 nimefanikiwa kufanya, yani nimeplan kuweza kufanya vitu vikubwa, na tayari na ngoma ya Singeli na ngoma piano, yani na muziki ambao nakwenda kuruka na watu sikufichini, nawaambia ukweli, ambao mnaimba. Kwanza ujue mimi sitanii bro, wenyewe wananijua wasanii. Meushifta huyu, mimi one man army nikisimama pale na hype, lakini kama naimba. Sasa kwa nini nachokia mimi sikita kwenye muziki? Hapo Tanzania wakaweza kuenjoy, kikawa tayari kiko recorded kwenye beat. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, naachia madude yangu magoma yangu 2025. Oh, sitanii, nasisitiza sitanii hata kidogo. Utakaye kaa mbele na kupitia kama bulldozer yani. Hey.
Bana Shifta, shukrani sana mwanangu.
Asante sana Chikoro.